Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kuwapa maono hawa watu waliokaa wakaandaa hiki kitu. Kwangu mimi ni kitu kikubwa mno na kwangu ni surprise kubwa mno. Na namshukuru Mungu amewapa maono, amewapa nini? Ubunifu. Kwa hiyo tumeweza kukaa na siku zote nasema hawa watu hatuko nao kimwili, lakini kiroho tuko nao. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu hapa tulipo tuko naye, yuko pamoja nasi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na wapongeza sana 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 hawa watu waliobuni hiki kitu. Na namshukuru sana mwanangu Steve Nyerere kwa maono yake, kwa ubunifu wake, akaandaa na kamati yake, kitu hiki kimeweza kufanyika vizuri. Mimi nafikiri tangu nihamie Dar es Salaam na tangu nipate msiba, mimi na misiba miwili ya Steven na Seti.
Seti.
Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kuona kitu kama hiki. Leo baada ya miaka 12 ya Steve Kanumba nakiona kitu kama hichi. Kwa kweli nawashukuru na wapongeza. Mimi kama mimi sina cha kusema, bali Mungu anauona moyo wangu. Nawaambia Mungu awabariki sana.
Steve ambaye ni pia wajina wa mwanao Steve Kanumba, labda ni moment gani ambayo unazikumbuka kwa wanao Seti pamoja na Kanumba?
Uwepo wao kwa kweli namisi sana uwepo wao. Na bahati mbaya sasa hivi Steps haipo, lakini niko nao vizuri. Siwezi kuwasema vibaya, niko nao vizuri, wananisapoti sana. Na sasa hivi iko Bongo Share ambayo tayari niko nao, na tayari tutatengeneza documentary ya Kanumba na kampuni moja kutoka Marekani, na ndio hao nilienda nao India kwenda kuangalia wenzetu wanafanyaje pale Bollywood.
Labda tu kwa huyu ambaye ame create kitu kama hichi, labda unamwambia kitu gani?
Mimi kama nilivyowaambia, nasema huyu aliye create kitu kama hiki, Mungu amemsaidia, amemsimamia, amempa maono, amekuwa mbunifu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na namuomba asikatishwe tamaa na asikate tamaa. Kazi yote kizuri kukifanya kinakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo zile changamoto azivumilie, asimame na Mungu, atashinda, na tayari kashashinda. Ili jambo limekuwa kubwa na linaenda kuwa kubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo namuomba akaze buti, Mungu amsimamie. Na sisi tutamsapoti.
Labda ni kitu gani ambacho labda ulikuwa unaweza kukizungumza labda kiongezeke katika kitu kama hichi, labda baadhi ya wasanii wengine ambao walikuwa na watoto ambao shafariki, walikuwa na watoto, labda familia zao, unafikiri labda au kuna mfuko upite kwa wasanii ambao wapo hai wakusanye, labda wapewe kama misaada familia zao, labda ushawaza kitu kama hicho?
Kwa kweli kwa hilo unaniambia mimi mwenyewe ni muhitaji. Kwa hiyo kitu kama hicho kikiwepo, mimi kama mimi nitashukuru na wenzangu lazima watashukuru. Maanake unaondokewa na mtu, mimi ni mzee, naichungulia miaka 70. Kwa hiyo hata zile nguvu za hapa na pale nakuwa sina. Kwa hiyo kama wanafurahishwa na kazi za hawa ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, basi tutashukuru wakiwa wanatukumbuka, wanatujali nini, bima, unapata bima ya afya, mambo kama hayo.
Kuna kazi za Kanumba mpaka sasa hivi unanufaika nazo?
Kazi za Kanumba hapana, ila nashukuru awamu ya 4 enzi za marehemu maskini
Pole sana. Sana.
marehemu Magufuli alisimama, na wakati ule waziri wa michezo alikuwa Mwakyembe, walisimama angalau nikafutwa machozi.